Wewe kijana, kuwa makini na watu wenye hasira kali, utapoteza maisha bure kwa wananchi, wakati kijana bado mdogo sana. Sijui unanielewa?
Asante.
Tulia hivyo hivyo, yaani ukisema fyoko na kuondoa. Toa kila ulichonacho na fanya haraka, toa kila kitu hapo. Alete simu hiyo. Lete simu. Na wale wakogeuke nyuma, wale wakogeuke nyuma, babu.
Vipi dogo?
Freshi. Sijui umeenda kumwibia nani huko? Hivi kaka, hiyo tabia ya wizi utaacha lini?
Hebu nitolee upuzi wako huo.
Nusu ya juzi ufe. Wananchi wenye hasira kali wanataka kukuua. Yaani pasipo yule mdada ungekuwa tayari ushakufa.
Hivi unafahamu kusoma kwako ndo kwa sababu naiba mimi? Pesa zote ninazokupa nauli za kwenda kula huko, unajua ninafanya kazi gani? Si ndio kazi hii?
Yaani dada, leo nitaka kufa mchana kwa upepo.
He, ulikutana nini mdogo wangu?
Wakati natoka dukani huko kuna kaka mkutana naye, kanipiga na mapanga, kanichukulia kila kitu. Yaani hapa nabaki mweupe.
He, huyo mtu unamjua?
Hata simjui ila sio mgeni.
Eh, pole sana mdogo wangu. Acha nitafuatilia kila kitu na hakikisha utakipata kilichokuwa chako. Ila hukuumia?
Hamna, hajaniumiza ila tu kachukua tu vitu.
Basi sawa. Acha nifanye kazi. Pole.
Sawa. Sasa unaponiambia mimi niache wizi, utaishije au shule utaendelea kusoma kweli wewe?
Yaani kabisa ujiulizi. Je, wewe ukifa mimi atanisomesha nani?
Kwa hiyo unanishauri vipi?
Yaani kaka, mimi nakwambiaje? Mbona nguvu unazo? Kwenda katafute kazi.
Hebu nitolee ujinga wako bwana. Hebu ingia ndani.
Sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Vipi, unanikumbuka?
Hapana, mbona mimi sikukumbuki?
Mbona mimi nakukumbuka? Hebu vuta kumbukumbu. Kipindi cha nyuma huko nilikuwa napigwa kelele za wizi, ukaja ukanisaidia.
Oh, kumbe ndo wewe.
Vipi, mbona upo kitani kwetu na sehemu kama hizi, sehemu za hatari sana, afu ni mtoto wa kike, kulikoni?
Naenda hapo maskani kwenu. Mdogo wangu jana amemwibia pochi na simu yake. Kwa hiyo naenda huko kuwafuata.
Huyo mtu unamkumbuka?
Hapana, anasema yeye hamjui.
Sasa sikia, cha kukusaidia ni kwamba hiyo kazi niachie mimi, nitakupatia jibu kesho. Sawa, hilo swala mimi nitalifanyia kazi. Wewe rudi tu nyumbani.
Sawa kakaangu.
Toa kila kitu chokuwa nacho. Hivyo wewe unanijua wewe? Ah, toa simu hiyo. Una simu wewe?
Na simu tu kaka.
Hela una hapo?
Sina hela.
Ah, toa simu hiyo.
Hapa kaka.
Simu hiyo.
Hapa.
Toa simu hiyo. Afu acha msiala. Toa simu hiyo.
Hivi kwa nini una mambo ya ajabu sana eh? Uone kama unatayarisha maisha yako? Vitendo unavyofanya havifanani na sura yako jinsi ulivyo. Kwa nini usitafute kazi au biashara ili kujipatia pesa ya kihalali zikakusaidia wewe mwenyewe kuliko kukaa vichochoroni kusubiri watu warudi makazini ili wapole? Sasa basi, sijajia hilo. Nataka pochi ya mdogo wangu na pesa ya mdogo wangu uniletee nyumbani.
Shika mkoba wake. Da, alafu pia na simu yake hii hapa.
Pesa yake kwa
Ila cha kunisamee kuwa pesa yake nimetumia.
Umetumia kwako?
Hapana, sio ya kwangu, lakini wajibu ya pesa ni kuitumia. Nilitumia baada ya shida zangu mwenyewe. Kikubwa tu naomba unisamehe.
Wewe tulia. Yaani nakwambia leo umesali, yaani leo
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Samehe. Samehe mimi.
Siku ile ulisalimika, sasa leo uniambie chochote.
Mimi nimekufanya nini lakini? Nimekukosea
Sikiliza wewe, tulia wewe, vipi? Tulia hapo. Sasa leo nataka utoe kila kitu.
Nakupa.
Siku ile umesalimika, sasa leo utaniambia.
Toa kila ulicho nacho. Siku hiyo umejifanya umesalimika sasa leo kazi unayo. Leta simu hiyo. Leta simu hiyo. Babu. Nenda huko. Babu. Ondoka.
Ha? Kama nakufananisha. Afadhali nilivyokukuta mdogo wangu, maana nilikuwa hata sijui wako kwa kupatia na kutafuta siku nyingi kweli.
Asante sana dada yangu, maana ile siku ulioniokoa sikujua yule kiumbe angelinifanya kitu gani. Hata hivyo sikusalimika.
Ina maana alikufuata tena?
Katika pitapita zangu nilikumbana naye, maana alichonifanyia anayejua ni Mungu. Nashukuru alibahatika kuchukua simu tu, hakunifanya chochote.
Naondoka na simu?
Hey, aliondoka na simu.
Inafanania na hii?
He, tena nashukuru sana, uwe na moyo huo.
Hilo usiwaze mdogo wangu. Hii mimi aliniletea kama zawadi. Kwa hiyo kwenye pitapita zangu nikajua hii simu ni ya kwako. Nikawa nakutafuta. Mimi nimeshushwa kwa kusaidia watu kama wale. Endapo ukienda ovyo niwasaidie. Hilo ni jukumu langu. Usijali mdogo wangu.
Sawa dada, asante nashukuru.
Haya, asante na wewe.
Karibu tena.
Kwa heri.
Haya, karibu tena. Haya, karibu.
Ah, tutazidi kuonana.
Haya.
Nataka uniambie baba yangu uko wapi? Ongea!
Sada!
Nataka uniambie baba yangu uko wapi?
Sada! Sada! Sada!
Mwanangu Sofia.
Abe mama.
Hivi Abu yuko wapi? Sijamuona muda mrefu.
Mama, huwezi kufanya kazi zako bila kumuulizia huyo mtu.
Namuuliza kwa sababu ni mkwe yangu halali.
Yupo huko kwenye mihangaiko yake.
Haya, ukimwona msalimie.
Haya, nitamsalimia. Haya, poa, niko ndani.
Haya. Niko nje kidogo.
Haya mama.
Yaani mama, jana nimeona ndoto mbaya sana. Yaani hadi sasa hivi moyo wangu hujatulia.
Ndoto gani hiyo mwanangu?
Nimeona unafukuzwa na kijana. Tena kashikilia panga huku mamangu unaomba msaada.
Msaada tena?
Eh. Tena basi huku akisema babake yupo wapi? Huku mamangu unaomba msaada.
Hivi Diana?
Be mama.
Kwani mwanangu niongee vipi wewe mpaka unielewe?
Kuna nini tena mama?
Kwa nini unamng'ang'ania yule mwizi?
Mama.
Hujui yule kama kibaka, jambazi? Na kukataza usikii mwanangu, una matatizo gani? Juzi mdogo wako kaibiwa simu, umeenda kuichukua. Jana umerudia tena, umeenda tena huko maskani. Kwa nini hayo mambo unapenda kuyarudia?
Mama, hasa hapo kuna tatizo.
Yatakukuta mambo makubwa mwanangu. Mwizi arekebishiki, yatakukuta mambo makubwa.
Mama, jua sio kila mtu ana matatizo au sio kila mtu anaoiba na mapungufu yake. Niachie mwenyewe, nitajua mimi namrekebisha vipi huyo mtu.
Litakalokukuta utadili nalo mwenyewe.
Ndio, hata kama hutaki mimi nitakaa naye sawa, sababu kila mtu ana matatizo inabidi asaidiwe.
Sawa.
Samahani sana, nilikuwa sijawahi kuuliza jina lako. Naomba nikufahamu kwanza.
Naitwa Himaili, ni mtoto wa kwanza katika familia yangu. Naishi na mdogo wangu wa kiume, ila sina wazazi.
Oh, una jina zuri sana, ila pole kwa kufiwa na wazazi wako.
Asante, nimepoa mbona zamani.
Hivi kwa nini usibadilike ukaacha hizo tabia? Huoni kama unahatarisha maisha yako?
Hapana, nitaacha hii kazi pale nitakapolipiza kisasi changu.
Kila siku nakwambia jaribu kubadilisha maisha yako. Alafu umesema unaishi na mdogo wako tu, unamfundisha kitu gani? Au unataka ataisha naye maisha yake kama wewe?
Naona sasa umeanza kunizoea.
He, kisasi tena? Mbona unaongea hivyo?
Dada yangu, usitaki kuyajua mengi, ila muda ukifika nitakuja kukuhadithia.
Mbona unaondoka?
Samahani, hivi nikuulize kitu?
Uliza tu na usiwe na wasiwasi.
Unajua maisha yanahitaji ufahamu ili usipate tabu unapoenda.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Mapenzi yanahitaji uelewa, hivyo ni jukumu la kila mtu kuwa mwelewa kwa mwenza wake. Ukweli ni kwamba nakupenda sana.
Wewe acha ujinga wako. Mtaa mzima nasifika kuwa mimi na tabia mbaya. Je, itakuwaje atakapokuwa ananiona mimi nipo na wewe? Acha ujinga wako bwana.
Sijali hiyo, ila naomba iwe hivyo.
Sofia, huyu ni nani? Sofia, ni nani huyu? Huyu ndio bwana wako. Huyu ndio anayekudanganya.
Usithubutu kutumia nguvu zako kwa kumpiga mtoto wa kike. Tumia mbinu nyingine, hata kwa kumpenda, ili naye pia aje akupende.
Niache! Umewezaje kusubutu kuzuia mkono wangu? Sasa basi, ama zako ama zangu.
Samahani sana, najua tu kwa ajili yangu, ila acha mambo mengine.
Hivi wewe mwanaume, kwa nini nakupigia simu zangu upokee? Una shida gani?
Mama, umekuwa hakimu, unavyotaka wewe tu liwe hilo.
Hivi unajua sasa hivi kama umebadilika?
Basi usijali. Simu kama itaangalia.
Sawa. Ehe, leo nina shida na wewe, naomba uje nyumbani.
Nisikie nikwambie. Nikikuahidi kuna mawili hapa.
Mawili? Unamaanisha nini?
Basi Yaani ipo hivi, naweza nikakuahidi nakuja Nikachelewa, chakula kikaharibika.
Haya, baadaye.
Haya, sijali.